إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Wal aqibatu lilmuttaqin. Allah tabaraka wa taala anasema, na mwisho mwema utawathibitikia wale ambao wanaomcha yeye Allahu tabaraka wa taala. Ayuha nnas, ndugu zangu katika iman, tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni zawadi aliyotupatia Allah tabaraka wa taala ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala alijalia katika Ramadhan kuwa kuna khasais, mambo maalum yanayopatikana katika Ramadhan huyapati katika miezi mingineyo. Na Ramadhani ilikuwa ni msimu wa kheri, msimu wa biashara na Allah tabaraka wa taala. Fa innal a'mala tudha'af, matendo ya waja wema yalikuwa yanaongezwa ziada na ziada. Bali Nabii alayhi salatu wassalam alikuwa akisema, walillahi utaqaun minan nar dhalika fi kulli layla. Allah tabaraka wa taala anawaepusha watu na moto wa Jahannam katika kila usiku wa Ramadhan. Kwa maana hiyo, Waislamu wengi baada ya wao kufanya jitihada katika Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kutoa sadaka, kuwafuturisha waliofunga na kuyafanya matendo mbalimbali, ilikuwa sababu kubwa ya Allah tabaraka wa taala kuwajaalia na kuwabarik na kuwaepusha na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu wa kheri kubwa. Faqad kana salafu salih, walikuwa wema waliotangulia katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wana hali tatu: kabla ya Ramadhan na ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan. Kama hivi sasa tupo katika mwezi Shawwal, yani ni baada ya Ramadhan. Kabla Ramadhan, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Kanu yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuballighahum Ramadhan lima ya'lamunahu fihi min alkhairi alazim. Ilikuwa kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan walikuwa wakimwomba Allah awafikishe Ramadhan. Limadha? Kwa nini? Lima ya'lamunahu fihi min alkhairi alazim, kwa yale waliokuwa wakiyajua kwamba ndani ya Ramadhani kuna kheri nyingi. Miongoni mwa kheri hizo watu kuepushwa na moto wa Jahannam. Miongoni mwa kheri hizo yunadi almunadi ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Kila katika Ramadhan analingania mlinganiaji, ewe mwenye kuitaka kheri ichukue hiyo kheri, na ewe mwenye kuitaka shari iache hiyo shari. Kwa maana hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimuomba Allah awafikishe katika Ramadhan. Hali ya pili waliokuwa nayo, idha dakhala Ramadhanu kanu yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqahum fil a'mali salihat. Walikuwa wakiingia ndani ya Ramadhan wanamuomba Allah awawafikishe kuyafanya matendo mema yaliyokuwepo ndani ya Ramadhan, kwa sababu kuipata Ramadhani siyo hoja, ndugu zangu katika iman. Kuidiriki Ramadhan siyo hoja. Hoja ni kuyapata yale malipo na ule msamaha ambao aliyoutaja Allah tabaraka wa taala, na kulifikia lile lengo ambalo alilosema Allah, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa sababu mwisho mwema, ndugu zangu, ni kwa wacha Mungu peke yao. Tunamwomba Allah atujalie mwisho mwema na atujalie kuwa hao wacha Mungu, na ndiyo maana wakimwomba Allah awape taufiki kuyafanya yale yaliyokuwepo ndani ya Ramadhan. Wangapi imeingia katika Ramadhan hawajaweza kuswali tarawih? Wangapi imeingia Ramadhan hawajapata taufiki angalau kutoa angalau tende moja kumpatia Muislamu? Kwa hiyo laisa shaan fi idraki Ramadhan, innama shaan an yughfara laka fi Ramadhan. Kuidiriki Ramadhani si hoja. Hoja ni ile kupata msamaha ndani ya Ramadhan, ile aliyosema Nabii alayhi salatu wasalam, raghima anfu rajulin adraka Ramadhan falam yughfaru lahu, ameangukia pua tena amedhalilika yule ambaye aliidiriki Ramadhani alafu hakupata msamaha. Kwa hiyo kuidiriki Ramadhani si hoja. Warabu wanasema laisa almuhimu kaifa tumsiku bilqalam, almuhimu madha sataktubu bihi. Kuishika kalamu si hoja. Hoja ni kitu gani kile unachotaka kuandika. Kwa hiyo hiyo ni hali ya pili. Hali ya tatu waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ntaha Ramadhan, ikimalizika Ramadhan, yasaluna Allah tabaraka wa taala an yataqabbala minhum, wanamuomba Allah awakubalie yale matendo yao yaliyokuwepo walioyafanya katika Ramadhan, ambayo hiyo ni alama kubwa ya waumini ambao waliopokelewa, waliojitahidi kufanya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo lililo kubwa, ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu twatakikana tuelewe Ramadhani ilikuwa ni madrasa, ilikuwa ni chuo kilichotulea sisi katika subra, ni chuo kilichotulea sisi katika kutupa ushujaa. Mtu umeacha chakula chako, umeacha matamanio yako. Kwa hiyo yale masaa 12 ambayo umeweza kuacha maasi ni madrasa ambayo inatakikana tuendeleze baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo hivi sasa tupo katika mwezi Shawwal, mwezi mfungo mosi. Ad-dunya thalathatu ayyam. Al-Imamu Hasan al-Basri, mmoja ya wema waliotangulia, ni katika tabi'in, ni mwanafunzi Miongoni mwa wanafunzi wakubwa wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa fadhila alizokuwa nazo Imamu Hasan al-Basri, alilelewa katika moja ya nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alilelewa na Ummu Salama, miongoni mwa mama wa Waislamu. Huyu imam alikuwa ni imamu adhim sana, alikuwa ana ilmu nyingi, alikuwa ni mcha Mungu Imamu Hasan al-Basri. Bali yeye anajua, anasema mimi nazijua hata nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ad-dunya thalathatu ayyam, hii dunia hii tunayoishi ni siku tatu tu. Anasema amma ghadan faqad dhahaba bima fiha, ama mambo ya kesho, afwan, amma liyawm falaka, ama siku ya leo hii ni ya kwako wewe, lakini amma al-amsi faqad dhahaba bima fiha, ama yale mambo ya jana yamekwisha kwenda zake. Yani kwa maana kama mtu jana alikosa kuswali swala ya jamaa, aliswali mfano swala mbili, basi ile imekwisha pita zake, na wallahi hawezi kuipata tena ila an taquma saa. Amma ghadan, ama habari ya kesho, falaallaka la tudrikuhu, huenda wewe usidiriki, kwa sababu alhayatu biyadillahi tabaraka wa taala, uhai upo katika milki mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, amma ghadan falaallaka la tudrikuhu, ama kesho wewe huenda usidiriki. Fakam dhanna insanun annahu sayaksibu ghada fakana maksabuhu khusrana, mara ngapi wanadamu anadhania kesho atafanya hivi, kesho atachuma hichi, kesho atasafiri, kesho atapata faida katika biashara yake. Kana maksabuhu khusrana, lakini machumo yake yote yakawa na hasara, kwa sababu habari ya kesho anazielewa Allah tabaraka wa taala. Amma liyawm, ama jambo la leo, falaka, hilo ni jambo lako ndugu yangu katika iman. Faamalu fihi, lifanyie kazi katika kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba Abdullah bin Umar anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume juu yake rehma na amani, kun fi dunya kaannaka gharibu au abiru sabili. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallama, akhadha bimankibai, alinishika katika bega langu. Wa hadha dalilun ala mahabbatihi lahu, hii yaonyesha jinsi gani mtume alivyokuwa akiwapenda masahaba zake. Anamwambia kun fi dunia, ishi katika dunia hii, kaannaka gharib au abiru sabili, kama vile wewe ni mgeni au mpita njia. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma yaqul, sahaba huyu Ibn Umar alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yale, akawa anasema idha amsaita fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa khudh min sihatika limaradhik wa min hayatika limautik, kwamba ukiamka asubuhi wewe fala tantadhiru almasaa, usisubiri kwamba utafika mchana. Kama tulivyosema, uhai na umauti ipo katika milki ya Allah tabaraka wa taala, na wala tusijidanganye kwa afya zetu hizi zilizokuwa njema. Fakam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hinu min ad-dahr. Anasema mmoja wa wasemaji, wangapi waliokuwa wana afya njema wameondoka pasi na sababu yoyote, mpaka wanadamu wakawa wanaulizana, fulani ameondoka, tumeswali naye alfajiri. Naam, ndio mwenyewe. Bali wengine hukataa, anasema haiwezekani, kanipigia simu Yani lisaa moja lililopita ndo amekwisha ondoka. Ndugu zangu, wangapi waliokuwa na afya njema wameondoka pasi na sababu yoyote? Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, wangapi wenye maradhi wameondoka, yani wameishi muda mrefu, pengine yule aliyokuwa anamuuguza yeye ndio ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tusijipe ile tuli al-amal, ndugu zangu, matumaini marefu kwamba mimi nitakuwepo. Na ndio maana wewe usiseme tu kwamba mimi kesho nitakuja, kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi. Qul insha Allah wala taqulanna lishay'in inni fa'ilu dhalika ghadan illa an yasha Allah. Allah anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, usiseme kwamba wewe kesho utafanya hivi, sema insha Allah mpaka akitaka Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo lazima sisi tujiandae na safari ya akhera. Allah ametuletea ile misimu ya khairati wal barakat, misimu ya Ramadhan, ili sisi tupate kurejea kwake yeye Allah, ili tupate sisi kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, na tuelewe kwamba kuna maisha baada ya kuondoka katika dunia hii, ad-dunya fania. Ndio Ibn Umar akasema, idha wa idha amsaita fala tantadhir sabaha, ukifikwa na jioni usijipe matumaini kwamba wewe utafika asubuhi. Wa khudh min sihatika limaradhik, tumia afya yako katika kufanya ibada kabla hayajakufika maradhi. Wa min hayatika limautika, na tumia vile vile uhai wako kabla hayajakufika umauti, kwa sababu ad-dunya mazra'atu lil-akhirah, hii dunia ndugu zangu ndiyo shamba la akhira. Wa kama tazra'u tahsud, kama wewe utakavyolima ndivyo utakavyovuna. Waman zaraa al-ma'rufa hasada shukra waman zaraa shauka lam yahsud al-inab. Wewe ukipanda mambo mema katika dunia basi utapata shukra mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini ukilima miba usitegemee utavuna zabibu. Hii dunia ndiyo kipimo, dunia ndiyo shamba la akhira. Kwa kadri mtu atakavyoishi katika dunia hii na kumtegemea Allah na kufanya matendo ambayo aliyotupangia Allah, kutafuta radhi za Allah, basi tarajia kupata pepo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekwisha waahidi waja wema kwamba wao wakifanya matendo mema, al-aqibatu littaqwa, mwisho mwema ni kwa wale ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Allahumma aiz al-islam wal muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la nuhsi thanaa alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu ba'da ar-ridha thumma amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ibadallah, fal-insanu al-aqil yastaghillu waqtahu bima yakunu sababan liridha rabbih azza wa jalla hatta idha atahu al-yaqin atahu wa huwa ala ahsani ma yakun. Fal-insanu al-aqil yastaghillu waqtahu bima yakunu sababan liridha rabbih azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, anasema mmoja wa wanawavyuoni, mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anayeumaliza wakati wake wote kuyafanya yale ambayo anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala. Yastaghillu waqtahu, anaumaliza wakati wake kuyafanya yale mambo ambayo anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala.
Bimaana akizungumza basi atazungumza ukweli, akiweka ahadi ataweka ahadi ya kweli, hatokula amana za watu, hatomdhulumu mtu, kwa sababu anajua mimi nikiondoka nitaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huyu ndio kipimo cha mwanadamu mwenye akili katika mizani ya Uislamu. Leo mimi na wewe tukiulizana hapa mwanadamu gani ana akili sana, tutataja viwango vya elimu kwamba huyu ni profesa, huyu ni dokta, huyu ndo anaonekana ana akili. Hiyo ni katika mtazamo wa dunia, ndugu zangu. Lakini mtazamo wa Kiislamu, mwanadamu mwenye akili ni yule anayeumaliza wakati wake kuyafanya yale ambayo anayoyaridhia Allah, hatta idha atahu lyaqin ay lmaut, mpaka umauti utakapomfika, basi atahu wa huwa ala ahsani ma yakun, unamkuta yupo katika hali nzuri zaidi. Umauti unamkuta hali ya kuwa yeye ana swala tano. Umauti unamkuta hali ya kuwa yeye hana amana za watu, hadhulumu watu. Umauti unamkuta hali ya kuwa yeye amefanya birrul walidain, ameelewa ihsani za wazazi, nafasi za wazazi, daraja za wazazi. Mwanadamu mwenye akili timamu anayemwogopa Allah tabaraka wa taala hawezi kufanya dharau kwa wazazi wake wakapata tabu. Muislamu inapita mwaka mzima au miezi miwili hajui hali ya wazazi wake wanakwenda vipi. Huyu haitwi mwanadamu mwenye akili, kwa sababu atajua nini fadhila za watu hawa. Kwa maana hiyo, insanu la aqil yastaghillu waqtahu bima yakunu sababan liridha rabbi azza wa jal hatta idha atahu lyaqin atahu wa huwa ala ahsani ma yakun. Unamkuta umauti yupo katika hali nzuri, yahtasibu ayamahu wa layalihi bimadha amdaha. Mwanadamu mwenye akili timamu anaihesabu mchana wake na usiku wake, ameumaliza maliza vipi. Leo wangapi vijana wa Kiislamu anakosa ibada kwa ajili ya kuangalia football? Anamaliza dakika 90 anaangalia mechi ya mpira, lakini dakika 10 kuja kuswali ya dhuhuri au alasiri inampita kwa ajili ya mpira. Wallahi, huu ni udhaifu mkubwa wa iman, na ukiondoka utamweleza nini Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo ile Ramadhani ilikuwa ni madrasa, chuo kilichotulea sisi katika iman, kuyatanguliza mambo ya Allah tabaraka wa taala. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, hata kama analima basi anaacha lile jembe lake, anaenda kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sikwambii wewe na mimi unasikia Allahu akbar, bado upo unaangalia mpira, bado upo unacheza yako michezo, au bado upo umesimama tu unafanya stori mbalimbali. Vipi ile Ramadhani itakuwa imetolea sisi katika tarbiyatu alislamia, malezi ya Kiislamu, kutujenga katika iman? Kwa maana hiyo Allah amejaalia hii misimu ya khairat wal barakat ili sisi tupate kumrejea yeye Allah tabaraka wa taala. Na ndio mwisha msimu wa Ramadhan. Sasa hivi imekuja katika misimu hii ya Shawwal ambayo hii wanaita ni katika ashhuril hajj. Yote hiyo ni misimu ambayo Allah anawajenga wale wanadamu kumwendea yeye na kuliendea kabri. Alhajju ashhur maalumat, ina maana sasa imekwisha msimu wa Ramadhan, unakuja msimu huu mwezi Shawwal wa mwezi Dhulqaada wa Dhulhijja, ambao maarufu inaitwa mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu, ambayo hii sasa ile ashhuru maalumat, bimaana ni hija ina miezi maalum ambayo ni huu kuanzia mwezi Shawwal, mwezi Dhulqaada, kisha mwezi Dhulhijja, ambayo Waislamu wenye nafasi zao wanahitajika sasa wajiandae kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, ibada adhim.
Na hii yote ni misimu ambayo Allah amejaalia ili wanadamu hata kama ameghafilika, sasa hapo anazinduka, anaona ala, sasa hivi imekuja Ramadhan, sasa hivi imekuja Shawwal, kisha baada ya hapo Dhulqaada, kisha baada ya hapo Dhulhijja. Na ndio maana kuna ashhurul hurum, miezi mitukufu ambayo ndani yake al-a'malu tudhaaf, matendo ya waja wema yanaongezwa ziada na ziada. Kwa maana hiyo, Waislamu wale wenye nafasi zao waelewe kwamba wana uwajibu wa kwenda kutekeleza ibada ya hija baada ya Ramadhan. Wajiandae na safari hii. Nabii alayhi salatu wassalam aliwahutubia Waislamu. Abu Hurairah radhiallahu anhu katika hadithi aliyopokea Imam Muslim alisema, ya ayuha nnas qad faradha alaykum alhajja fahujju. Huu sasa ni msimu mwingine kwamba enyi watu, Allah amekufaradhishieni kuhiji, basi mnatakiwa sasa nendeni mkahiji, kutekeleza moja ya nguzo ya Uislamu. Na Waislamu wengi wana nafasi kwa ajili ya kuitekeleza ibada hiyo. Ikiwa Muislamu ana uwezo wa kufanya tours, safari tu ya kwenda kupumzika katika miji mbalimbali Dubai, yeye na familia yake, ana uwezo wa kusafiri kwenda nchi za mbali, lakini bado hajatekeleza ibada ya Allah ya hija ambayo ni moja katika nguzo za Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa bishara nyingi, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummu, yoyote ambaye atakayekwenda hija na asifanye uchafu huko, asifanye jimaa na wala asifanye mambo mbalimbali machafu, basi atarudi kama vile amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa maana hiyo, Waislamu ambao wenye nafasi zao waelewe wana jukumu kubwa la kutekeleza ibada hii adhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha, na yeye mwenyewe akaihiji na akataja fadhila nyingi, Qur'ani imeelezea vile vile. Kwa hiyo hii yote ni kwa ajili ya kuwaandaa Waislamu na safari ya akhera, watambue kwamba hii dunia maisha yake ni mafupi sana, na ndiyo maana unakuta katika ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazitaja ili wanadamu, yani manufaa yote haya yanarudi kwa hawa hawa wanadamu, yani sisi tuliopo katika dunia. Mfano hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba mambo matatu, arbaun idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Hadithi ameipokea sahaba Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume anasema mambo manne ukiwa nayo basi wewe usihuzunike kwa kile utakachokikosa katika dunia. Ukose mambo yote katika dunia, lakini una mambo manne, fa anta alghaniyu haqa, wewe ni tajiri wa uhakika. Jambo la kwanza Mtume akasema as-sidqu fil hadith, ukweli katika mazungumzo. Mwanadamu akijipamba na ukweli, basi wallahi asihuzunike kwa yale yote atakayokosa katika dunia. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema husnul khuluq, tabia njema ambao Allah tabaraka wa taala amemsifia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika Quran, anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia zilizokuwa njema mno. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hifdhul amana, kuhifadhi amana za watu unapoaminiwa, hilo pia ni jambo kubwa sana. Al arabu qad yasifunahu bisadiq alamin wa kanu yursiluna ilayhi amanatihim.
Imekuja katika hadithi, katika sira ya Mtume, Waarabu kabla bi'thati, kabla ya kupewa utume Mtume Muhammad, walikuwa wakimwita Sadiqul Amin, mkweli wa kuaminiwa, yani mtu mwenye kitu chake chochote akitaka kihifadhiwe, basi anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na atakikuta kama kilivyo. Bali wakimwambia kwamba Muhammad hatumtuhumu katika ukweli wake, hatumtuhumu katika uaminifu wake, sema tu wao wanasema amekuja na ibada ambayo inakwenda kinyume na ibada zetu sisi. Na jambo la nne, Mtume akasema ifatu fi tu'mati, mtu kujitahidi kuchuma riziki ya halali. Kwa hiyo mambo haya manne, idha kunna fika, ukiwa nayo wewe umejipamba nayo, basi fala talumanna, yani usimlaumu wala usihuzunike kwa yale mafataka mina dunia, yatakayokukosa katika dunia. Kwa hiyo tumetoka katika misimu ya Ramadhani, tujipambe na mambo haya, tujiandae na ibada kubwa, ibada ya hija ambayo ndani yake ina fadhila, ndani yake unasamehewa madhambi, bali kwa yule mwenye uwezo ataulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, tofauti na wale ambao wasiokuwa na uwezo, kwa sababu ibada ya hija imejipambwa kwa wale ambao wenye uwezo, wenye istitaa. Fanasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma atina nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum.